Vodacom, kazi ni kwako.
Taasisi ya Elimu Tanzania ilitoa zabuni ya kuchapa vitabu vya kiada vya darasa la kwanza na wachapishaji watatu walishinda zabuni hiyo. Kati ya walioshinda, mojawapo ya kampuni ni kampuni inaitwa ya UCOS Enterprises Limited. Sasa kampuni hii ilishinda zabuni ya kuchapa vitabu jumla 2,807,600 vya darasa la kwanza ambavyo ni vya kujifunza. Kitabu kinasomeka Najifunza Kusoma, kitabu cha kwanza, yani kitabu chenye ile title yake, na kitabu kingine ni Najifunza Kusoma ambacho ni kitabu cha pili. Sasa katika utekelezaji wa zabuni hiyo, baada ya kuanza uchapishaji na kuwasilisha baadhi ya vitabu, tumekuja kugundua kwamba kuna mapungufu makubwa katika vitabu hivyo. Mapungufu yenyewe ni pamoja na mwingiliano wa rangi. Nadhani wale ambao mnajua kuchapa mtakuwa mnajua ninavyosema mwingiliano wa rangi. Kwa hiyo kuna mwingiliano wa rangi, lakini kuna upungufu wa kurasa katika vitabu. Alafu kuna picha ya aina moja kuwa na rangi tofauti katika vitabu tofauti. Yaani kitabu kile, kwa mfano labda Najifunza Kusoma kitabu cha kwanza, unakuta ukishika kitabu kimoja unakuta rangi ni tofauti au picha ni tofauti na ukishika kitabu kingine, lakini cha aina ile ile. Sijui kama nafahamika vizuri hapo. Lakini pia ukataji usiozingatia vipimo. Kwa mfano tu unaweza mkajionea hapa. Hiki ni kitabu kimojawapo. Ukataji ambao hauzingatii vipimo. Lakini baadhi ya vitabu kufungwa kwa pini moja. Utaona hapa, nitawaonyesheni baada ya muda. Kufungwa kwa pini moja, vingine kukosa pini kabisa na vingine kufungwa kwa ubavuni. Baadhi ya vitabu kuwa vimechakaa kabla ya matumizi, hasa kitabu cha kinachosomeka Najifunza Kusoma darasa la kwanza, kitabu cha pili. Lakini mpangilio mbaya wa kurasa. Utaona humu ndani unafika mahala unakuta ukurasa wa kwanza unaanza katikati. Badala ya kuwa ukurasa wa kwanza, kawaida tunajua ukurasa wa kwanza ni ukurasa wa kwanza. Sasa unakuta kuna kurasa alafu unafika katikati kabisa ya kitabu unakuta sasa ukurasa wa kwanza ndio unaanza. Kwa hiyo ni aina hiyo. Lakini mpangilio, ufifiaji wa maandishi. Unakuta maandishi yale yako faint, unasema faint yako, yani huwezi kuyasoma vizuri. Na picha za baadhi ya vitabu kutoonekana kabisa kwenye kitabu. Lakini namba za kurasa kutoonekana kabisa. Kwa hiyo unakuta kuna kitabu hakina kurasa, hazionekani. Baadhi ya kurasa kujirudia rudia. Baadhi ya kurasa kutotenganishwa. Unakuta kwamba imekaa pale sasa inabidi sasa wewe msomaji ndio uanze hata kutafuta sijui mkasi au unakata. Nadhani mnanielewa ninavyosema hapo. Unakuta kimejing'ang'ania hivi. Maandishi ya baadhi ya vitabu kugeuzwa mwelekeo. Alafu majalada, yani hizi cover zake kuwa zaidi ya moja kwenye kitabu. Alafu baadhi ya vitabu kuwa vimerudufishwa. Badala ya printing, kwa hiyo anakwenda anatoa sasa photocopy. Sasa kutokana na kasoro hizo ni dhahiri kwamba katika maelezo tunayoeleza hapa unaona ni dhahiri kwamba mchapaji huyu anaitwa UCOS hakutimiza matakwa ya mkataba na hakuzingatia viwango ambavyo ndivyo tumevitaja vimetajwa katika ule mkataba. Na kwa maana hiyo sasa vitabu hivyo tunasema kama serikali hatuwezi kuvipokea. Hilo ndio la kwanza hilo. Lakini kwa kuto kuvipokea vitabu hivyo, maana kwa sababu alisha vichapa baadhi na baadhi alikuwa anaendelea kuendelea kuchapa, lakini tumemsimamisha kama serikali. Tumemsimamisha asiendelee kuchapa wala asiendelee kuvileta. Na tumesema kwamba ili kwa sababu vitabu baadhi ameshavichapa na baadhi ameshavileta kule kwenye bohari, tutasimamia kama serikali kuhakikisha kwamba vina ule uteketezaji ili visije vikaingia kwenye soko. Lakini hatua zingine ambazo zimechukuliwa na wizara, na hizi ameniagiza Mheshimiwa Waziri niweze kuzisema mbele yenu. Kwanza ni hilo kwamba mkataba umesitishwa, vitabu vile vimekataliwa na utaratibu wa kiserikali na kisheria utachukuliwa ili kuhakikisha kwamba vinateketezwa visiingie sokoni. Lakini hatua nyingine, bodi ya Taasisi ya Elimu Tanzania imeagizwa kwamba iwasimamishe kazi mara moja watumishi wafuatao ili kupisha uchunguzi.
Kwa hiyo kuna mtumishi mmoja anaitwa Bwana Peter Bandio ambaye alikuwa ni kaimu mkurugenzi wa idara ya vifaa vya kielimu. Vifaa hivi yeye ndo vinamhusu. Alafu wa pili Bipili Magongo, yeye ni mwanasheria wa taasisi hiyo ya elimu Tanzania. Alafu watatu Bwana Jackson Mwaigonela, yeye ni mkuu wa kitengo cha manunuzi cha taasisi hiyo ya elimu Tanzania. Kwa hiyo haya ndio maelezo ambayo nitaka niwafikishie, lakini nitapenda pia niwaonyesheni vitabu vyenyewe. Kitabu kwa mfano Najifunza Kusoma. Sasa ukikiangalia kimekatwa vibaya kama mnavyokiona tu. Huwezi kuwa na kitabu ambacho kimekaa katika mtindo wa namna hii. Lakini kuna kitabu hapa, hichi naona kina maelezo sio. Kuna kitabu hapa, ukurasa wa kwanza mpaka wa 14 haupo. Yaani hata ukikishika tu unakiona kitabu chenyewe ni chepesi. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kina kurasa pungufu. Kwa hiyo kuna ukurasa tu wa 15 na ukurasa ule wa utangulizi. Sasa unaweza ukaona kitabu cha namna hii unampelekeaje mtoto? Nini hapa? Aha, hii hapa ndio ile nilokuwa nimesema. Ukurasa wa kwanza unakuja kuanza, yani hapa unaona hapa katikati. Zimeshapita peji kadhaa, lakini unakuta hapa ndio unakwenda sasa. Ndio unaanza sasa kurasa, unaanza utangulizi, unaanza nini, kitabu kama unavyokiona hapa. Kuna hii nyingine ule tulisema ufungaji mbaya, unaona kwamba haikuwekwa utaratibu wake, lakini hapa pamekuja kuwekwa hii pini hapa. Lakini unaona karatasi imejitokeza. Kuna kingine hapa. Chini nini? Kina maelezo. Aha. Hii nini? Rangi. Hii ni rangi ya picha. Rangi ya picha zinatofautiana. Ukiangalia hapa, mkisogea kwa karibu unaweza kuona. Unaweza ukaiona rangi hii, lakini unaweza ukaiona rangi hiyo. Mnaona utofauti? Haya. Kitabu kingine hapa. Hichi nacho ni ukataji, unaona zinaning'inia hizi huko. Halafu hapa kuna yai rangi, sasa ndio zile tunazosema. Kama unaweza kuliona kuna yai la rangi ya namna hii. Kwa hiyo nayo ni matatizo ya rangi tunayosema hapa. Hii hapa ni ule ukataji na kurasa zingine zimeunganishwa, kwa hiyo inabidi watu waanze kukata wenyewe. Hapo hivi hapa sasa ndio vile vya kufifia kwa rangi. Unaona na hapa tumeandika, lakini pia inaonyesha ndani kabisa kwamba ni kitabu ambacho kimefanyiwa photocopy, ni photocopy. Kwa hiyo ndugu wanahabari, hiyo ndio habari ambayo tuliona ni vizuri tuwafikishie.